Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto akiwa anawasili katika uwanja wa Uhuru Garden kwa gari maalum na kupokelewa na Wakenya kwa shangwe na vigelegele majira ya saa 4 asubuhi.
Wapi shangwe na vigelegele?
Baada ya kuingia Rais William Ruto, wimbo wa taifa wa Kenya na wimbo wa Afrika Mashariki ziliimbwa. Baada ya hapo, Rais Ruto alikagua gwaride la kikosi 25 pamoja na kumkabidhi bendera afisa wa kikosi hicho bendera ya Rais. Rais William Ruto akizungumza na Wakenya katika uwanja wa Uhuru Garden ameelezea mpango wa serikali wa kulipia gharama za matibabu.
Ama mpango wetu mpya wa kulipa pesa ya bima ya afya sasa itawawezesha wale wamekuwa wakilipa shilingi 500, pia tutawapunguzia ije shilingi 300, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na bima ya afya na hakuna Mkenya tena, vile nimesema hapa, hakuna Mkenya tena akiwa na ugonjwa wa saratani ama kansa ama diabetes ambaye atauza mali yake ili aweze kulipia gharama ya hospitali.
Aidha, Rais Ruto amezungumzia mkakati wa kuwasaidia makundi maalum ya wazee, watu wenye ulemavu na mayatima.
Sasa tumebadilisha sera na pesa zao za cash transfer itapatikana katika kijiji yao. Hawatasafiri tena ama kuhangaika kusafiri safari mrefu kutafuta stipends zao.
Akizungumza katika maadhimisho hayo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Kenya na Tanzania zina ushirikiano wa kidugu wa muda mrefu.
Hii ndio sababu ni vigumu sana kumtofautisha Mmasai, Mdigo, Mjaluo, Mkuria na Msegeju wa Kenya na wale wa upande wa Tanzania. Wote wanazungumza lugha moja. Hivyo hii yote inadhihirisha kuwa sisi ni ndugu na ni wamoja.
Mbali na hayo, Rais Dr. Mwinyi pia amegusia mchango wa Kenya kwa Tanzania.
Kutokana na uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo, nchi zetu mbili zimeweza pia kunufaika kiuchumi, hususan katika nyanja ya biashara na uwekezaji. Mathalan, thamani ya biashara kati ya nchi zetu kwa mwaka 2022 ilifikia trilioni 1.8 za Tanzania, sawa na takriban dola za Marekani milioni 800. Kenya pia ni miongoni mwa nchi 10 zinazoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania.
Wakati Kenya inaadhimisha siku ya uhuru ya miaka 60, inajivunia katika masuala mbalimbali, hususan swala la ugatuzi ambalo limesaidia kaunti mbalimbali hapa Kenya kupata maendeleo ikiwemo katika sekta ya elimu, sekta ya afya.
Baada ya Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Kidemokrasia ya Jamhuri ya Ethiopia, atafuata Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibari na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Mama Taifa la Zanzibari, Mama Maria.
Kutoka katika uwanja wa Uhuru Garden hapa Nairobi, Mtumwa Saidi, Azam News.